Hapo upande wa jijini Dar es Salaam, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imepokea pikipiki 24 zenye thamani ya shilingi milioni 116 kutoka shirika la MDH kwa ajili ya kuzigawa katika vituo vya afya na zahanati ili kukusanya sampuli ya vipimo vya damu kwa wananchi wenye VVU katika maeneo mbalimbali na kuvifikisha sampuli hizo kwenye maabara kuu ya hospitali hiyo. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Temeke Mwanahamisi Mwamkunda, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema msaada huo kutoka shirika hilo la MDH chini ya ufadhili wa Marekani umekuwa na faida kubwa katika mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU, kifua kikuu, pamoja na utoaji wa dawa ya methadone kwa vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya.
Ukichukua sample kama hauna usafiri wa uhakika, unaweza ukaifikisha sample tayari imekwisha haribika. Kwa sababu sample zina muda wake. Yaani unapoichukua sample mpaka kuifikisha kwenye facility kwa ajili ya kuipima, ya kuichunguza, ukichelewesha maana yake unaweza kujikuta umeleta sample ambayo ni dead. Kwa hiyo uwepo wa vifaa hivi, na mimi nisisitize kabisa hapa kwamba naomba vifaa hivi, kwa sababu vitakwenda kugaiwa kwenye vituo vyetu vya afya na zahanati zetu, vikatumike kwa yale matumizi kusudiwa ya kusafisha sample na sio vinginevyo.
Haya ni maeneo ambayo haya yote ambayo unayaona tunapambana kufikia hayo malengo ya kidunia. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru tunaenda vizuri. Kwa wale watu ambao wanaishi na maambukizi lakini sasa hivi wameweza kufahamu hali zao, tuko zaidi ya asilimia 93. Lakini kikubwa ni kwamba zaidi ya asilimia 98 ya hawa asilimia 93 tayari wameanzishiwa dawa, na zaidi ya asilimia 95.2 tayari virusi vimefubaa sana.
Balozi wa Marekani hapa nchini Dr. John Nkengasong amepongeza juhudi zinazofanywa katika mkoa wa Dar es Salaam katika kukabiliana na udhibiti wa maambukizi ya VVU, lakini pia matumizi ya dawa ya kufubaza virusi ARV, ambapo mkurugenzi wa takwimu, mifumo, utafiti kutoka MDH Dr. Lameck Machumi anaeleza mpango huo ulivyofanikiwa.
Nafahamu kwamba matibabu ya VVU sasa hivi sio matibabu ya kulala, ni matibabu ambayo mtu anapata matibabu lakini vile vile anaendelea na shughuli zake katika jamii. Sasa ni malengo yetu kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma pale mteja ambapo yupo. Kama ni mama tunamhudumia, ana genge lake, badala ya yeye kutoka pale kuja kuchukua dawa hospitali, sisi tuna uwezo wa kumpelekea huduma pale na yeye akaendelea na biashara zake akatunza familia yake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Sulemani kwa taarifa hiyo. Nako.